Tunaendelea na Wizara ya Fedha na Mipango. Mheshimiwa Cecilia Daniel Paresso, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Katika mwaka wa fedha 2016-2017 serikali ilitangaza kuzinyang'anya halmashauri uwezo wa kukusanya mapato ya kodi ya majengo na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kupewa jukumu hilo. Baada ya TRA kupewa jukumu hilo, je, ufanisi umefikiwa kwa kiasi gani? Naibu Waziri Ashatu Kijaji anajibu swali hilo.
Kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Cecilia Daniel Paresso, mbunge viti maalum, lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kulifahamisha bunge lako tukufu kuwa serikali haijazinyang'anya halmashauri uwezo wa kukusanya mapato yake, hususan kodi ya majengo. Badala yake imebadilisha na kuboresha mfumo wa ukusanyaji wa kodi ya majengo. Mamlaka ya Mapato Tanzania ndiyo yenye jukumu kuu kisheria la kukusanya mapato ya serikali. Sheria ya Mamlaka ya Mapato Tanzania sura 399 kifungu cha 5(1), Waziri wa Fedha na Mipango amepewa mamlaka ya kuikabidhi TRA jukumu lolote linalohusu ukusanyaji wa mapato yoyote kama atakavyoona inafaa kwa maslahi mapana ya taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, TRA ilianza rasmi kukusanya kodi ya majengo kwa halmashauri 30 kati ya 183 kuanzia Oktoba 2016 baada ya tangazo la serikali namba 276 kuchapishwa kwenye gazeti la serikali tarehe 30 Septemba 2016. Katika kipindi cha Julai hadi Septemba 2016, halmashauri zote zilielekezwa kuendelea kukusanya kodi ya majengo wakati TRA ikikamilisha taratibu za kisheria na kimfumo. Katika kipindi hicho cha Julai hadi Septemba 2016, halmashauri 30 ziliweza kukusanya shilingi milioni 3,399, ikiwa ni sawa na asilimia 24 ya lengo la kukusanya milioni 14,502. Ufanisi huu ni sawa na wastani wa shilingi milioni 1133 kwa mwezi. Aidha, katika kipindi cha mwezi Oktoba 2016 hadi Aprili 2017, jumla ya shilingi milioni 10,652.6 zilikusanywa, sawa na ufanisi wa asilimia 22 ya lengo la kukusanya shilingi milioni 48,340.2 katika kipindi husika. Ufanisi huu ni sawa na wastani wa makusanyo ya shilingi milioni 1521.8 kwa mwezi. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa takwimu hizi ni wazi kwamba TRA imekusanya kodi ya majengo kwa ufanisi zaidi ikilinganishwa na halmashauri. Ufanisi wa TRA unatarajiwa kuongezeka kwa makusanyo ya mwezi Mei na Juni 2017 baada ya mifumo yote ya ukusanyaji kukamilika, ikiwa ni pamoja na wananchi wengi kupata elimu na kuitikia wito kulipa kodi ya majengo kwa hiari kwa tarehe za mwisho wa mwezi Juni 2017. B. Mheshimiwa Naibu Spika, hakuna fidia inayotolewa au itakayotolewa na serikali kuu. Badala yake halmashauri zitarejeshewa makusanyo ya kodi ya majengo kulingana na nakisi ya bajeti ya halmashauri husika. Kwa mantiki hiyo, kodi ya majengo itaendelea kuwa ni chanzo cha mapato ya halmashauri na serikali kwa ujumla kwa mujibu wa sheria, na kwamba chanzo hicho hakijapotea bali mfumo wa ukusanyaji umebadilishwa na kuboreshwa.
Mheshimiwa Cecilia Paresso, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi niweze kuuliza maswali madogo mawili ya nyongeza. Kwa kuwa serikali imekuwa ikiahidi kwamba itarejesha kodi hii ya majengo kwenye halmashauri zetu, na ni ukweli kwamba mmekuwa mrudishi. Mfano halmashauri ya Kinondoni kabla haijagawanyika mliahidi mtarejesha bilioni 10 ikiwa ni sehemu ya makisio ya halmashauri husika, lakini mpaka leo hamjarudisha. Je, serikali hamuoni kwamba jambo hili hamliwezi? Sasa mtamke rasmi kwamba mtabakiwa na hizo kodi. Swala la pili, kwa kuwa serikali ya awamu ya tano katika kila mwaka wa fedha imekuwa ikiendelea kuzinyang'anya halmashauri zetu vyanzo vingi vya mapato kiasi kwamba halmashauri nyingi sasa hivi zinaelekea kushindwa kujiendesha kwa sababu serikali kuu inachukua fedha zote. Je, serikali haioni umuhimu sasa mlete mabadiliko ya katiba hapa bungeni, mzifute rasmi serikali za mitaa?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha na Mipango, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Cecilia kama ifuatavyo. Kwanza kabisa, sio kwamba hatuwezi jambo hili, hilo nakanusha. Nimesema hapa ufanisi halisi tukilinganisha kati ya halmashauri pamoja na TRA. Na katika hili, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nilieleze bunge lako tukufu kwamba sote sisi ni Watanzania na sote tumeona tarehe za mwisho wa mwezi wa 6 wananchi walivyotoka kwa wingi kwenda kulipia kodi hii. Kwa hiyo kusema serikali tumeshindwa sio sahihi kabisa, na ndiyo maana serikali kwa kuangalia wananchi wetu jinsi ambavyo wamelipokea jambo hili kwa matokeo mazuri kabisa, tumeongeza wiki 2, na naomba mtupime serikali baada ya hizi wiki 2 nini ambacho tutakuwa tumekifanya. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu swali lake la pili la kubadilisha katiba ya nchi, naomba nimwambie Mheshimiwa Cecilia, kwenye jibu langu la msingi nimesema kwamba mamlaka yenye mamlaka halisi ya kukusanya mapato ya nchi yetu ni Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, na ndicho ambacho kwa mujibu wa sheria Mheshimiwa Waziri wa Fedha amekifanya na tunaendelea kufanya. Hatujafanya kitu chochote ambacho kiko kinyume na katiba kinachotupelekea kuleta mabadiliko ya katiba katika bunge lako.
Mheshimiwa, muda wetu umekwisha. Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mheshimiwa Aisha Rose Ndogoli Matembe, mbunge wa viti